Unajua anasema mwenye ng'ombe
Ghafla bin vu.
Akazima taa.
So baadaye ananiambia kuna mgeni, niko zile lakini hatuko pamoja, lakini utamlea tu haina shida.
Aha.
Alafu sasa
Afai. Mwanaume anafaa kupendwa.
Oh wow, okay.
Hello, Jomba here. Poa sana. Nene tena brother. Ehe.
Aha.
Oh, kuna siri.
Eh.
Ah.
Lazima taa.
Obinna, ningependa kujua hiyo siri.
Uh-huh. Ningependa sana siri. By the way, I would really like to have twins though.
Why?
I don't know, I just like kids. Me, I love kids. Apart from hiyo part ya kulia, but kids are just adorable.
By
Kwanza kako kadogo kanajifunza kutembea, kanatamba tamba, kanasema anatumeza.
Ah.
Very cute.
Lakini akishakuwa mkubwa ni shida.
Gaidi.
Hebu tuambie by the way, Obinna, wewe sasa wewe hujaoa, watoto unao.
Yeah. Yeah. Shida niko wapi? Shida iko wapi?
Wewe ni kioo ya jamii.
Shida iko wapi?
Unafunza wanaume wenzako tabia gani?
Nafundisha wanaume wenzangu kuwa responsible fathers.
True.
Responsible vipi?
Exactly. Yep. Umeona watoto wangu?
Aha.
Tazama YouTube yao inaandikwa, inaitwa The Obinnas. Angalia all single fathers, single mothers, ukitizama pale utajifunza vitu viwili vitatu. Kwa sababu pia mimi najifunza jinsi ambavyo nawalea.
And you are very close to them.
You have to be, because now as we are doing the direct opposite of what our parents did. Mi nataka nikuwe rafiki wa watoto wangu, ndio sasa kukiwa na shida wananiambia. Sitaki nikiingia kwa nyumba wanatoroka kujificha. Mi nikifunga mlango wanakimbia kuja kunikumbatia. That's what I want. Tukae chini tupige story, tuelezane mambo, tuleane kwa pamoja, wananilea na walea, hivyo tu.
Kwani mama zao
Wako, mama zao wako.
Ila Obinna, nikuulize wewe.
Niulize.
Hao mama zao wote ukipitia.
Kwanza baby mama wangu wawili ni Wakamba. Sasa niambie nikupange. Nimekwambia hiyo line ya Kangundo Road hiyo.
Upcoming, unaweza kuwa upcoming baby mama.
Ah, jamani, hapana, wacha kabisa.
Nimekwambia hiyo line ya Kangundo
Si mimi
So
Road hiyo.
nauliza.
what happened that you are not together?
Mhm.
Ile ya unajua
Things happen, things happen. Normally when you like I forgot, I got my first born when I was 20. That was my first experience ya mautamu.
Aha.
Sikuwa nimeijua kitu kama hiyo. So sikuwa ready, ikafanyika, mimi nikafurahia mtoto amekuja nini, tukaenda ushago, maisha ikakuwa ngumu.
Aha.
Mrembo akarudi Nairobi, akaniacha ushago, akarudi na mtoto wangu. Mtoto alikuwa like I think 3-4 months.
Mhm.
So baadaye mimi kuja Nairobi kwanza kuendelea sasa tungerudi pamoja because alikuwa ashaniambia, "Hey, we na ufokara wako peleka huko."
Mm. Yes. Aha.
So later baadaye nikaendelea maisha, nikapata mtu mwingine, tukakuwa na date kidogo, tukawachana. Sasa kwa hii hali ya kuachana, unajua unaenda kuchukua retirement benefits.
Mhm.
Sasa hapo kuchukua retirement benefits, unajua anasema mwenye ng'ombe.
ghafla bin vu.
Akazima taa.
So baadaye ananiambia kuna mgeni, niko zile lakini hatuko pamoja, lakini utamlea tu haina shida.
Aha.
Alafu sasa watatu hata tuka move in pamoja, mambo mbili tatu nini, mimi nikaondokea nikasema hapa kidogo itakuwa tricky.
Mhm.
Alafu mtoto akazaliwa, nikaenda kucheki mtoto nini, tukaanza sasa kulea mtoto ile kwa maisha ya mtoto nini, before ujue mrembo ametulia, anakaribisha, anakupikia.
Mhm.
Mtoto akishalala sasa mmebaki na mamake, mnasema nini? Kabla ujue ghafla bin vu, mwingine.
Ai!
Unaona shtukianga uko, okay, it's fine,
Aha.
Baraka za Mungu.
mtoto mwingine nayo ni baraka tu.
Ishakuwa.
Mambo ni live. Sasa unaendelea tu hivyo. Alafu tena kidogo mimi nikienda kwa orphanage, nimeona watoto, nimeadopt. I think right now I have a total of maybe 10, 15 children, hata sijui wengine. Hata juzi nikakumbuka mwingine hakukuja mid. Oh, by the way. By the way.
Acha mchezo.
Okay, this is so bad. True story.
Aha. Mhm.
Ukasahau na mtoto wako.
Walai juzi nimesahau mtoto wangu mwingine hajakuja midterm break na wenzake.
Kwani ni wengi kiasi gani hiyo
Wako
Baadaye
ulimkumbuka?
wengi.
unaangalia roll call unaona
No, mimi nilikuwa na watch YouTube. Sasa nime watch YouTube, I'm like, wait a minute.
Aha. Fulani na fulani hayuko. Aha.
Mbona kuja? So mimi naambia Omosh, Omosh is my PA.
Mhm.
Naambia, Omosh, mbona anaitwa Dr. Stefan.
Mhm.
So pia yeye nilikuwa nikienda kwa orphanage, alikuwa anakuja na mamake, alafu ni fan wangu sana, alafu she's very bubbly.
Mhm. Yeah.
So tukazoeana nini, akakuwa god daughter. So during their last holiday alishinda kwangu nini, wakabond nao wengine. Nikamwambia you also my daughter nayo nayo. Hivyo tu. Sasa juzi wengine wamekuja midterm.
Unaona kwa YouTube someone is missing.
Wakisharudi kwa YouTube nikiwatch The Obinnas, niko la ngoja, Dr. Stefan yako wapi? Watoto ni wengi bro.
Mm.
Watoto ni wengi. And then children are just innocent, and I really don't think we need to have children on the streets or on the orphanages. You can adopt a child, I can adopt a child, you can adopt a child. Yeah, let's try and reduce what is happening, because wakishaenda kwenye street wanapotea sana. Mi kama mtoto wangu, my son, Saizi angekuwa chokora kama si Mungu.
Mhm.
Story for another day. I think I've said it somewhere. Mi nilikuwa nimenyang'anywa mtoto nini nini, watoto wakatoroka wakaenda kwa machokora mali, wakachukua na mapolisi wakapelekwa Kikuyu police station.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mi nikapigiwa, mi nikapata mtoto wangu Kikuyu police station, my son. Sasa angekuwa chokora tu mahali huko, hata angekuwa ananiomba 10 bob kwa jam na namnyima, kumbe sijui huyu ni.
Ujue
So I really believe if we are well informed, we can be very responsible, especially the men.
Yeah, blood. Mhm. Yeah.
Unapata mtu amepeana mimba, alafu amja mkakosana nao mrembo, alafu unapotea.
Mhm. Mm.
Mrembo pia ameenda, maisha imempiga sege mnege, pia amepotea, ameenda kuolewa kwingine. Oh, mwingine akamwambia usikuje na mtoto hapa.
Yeah.
Sasa your child is suffering, wewe unakula nyama choma, una nini,
Haya ako innocent.
Yeah, sure.
mtoto ako innocent. Like I saw the video jana of some guy anapiga mtoto, imetrend sana Facebook.
Mm.
Ati because juu mamake sijui amefanya nini bana, anapiga, wewe unajua mamako ako wapi, anampiga makofi. I'm like, yo, why are you doing? The child is innocent, ni wewe na mama yake.
Yeah, sure. Mhm.
Sasa that's what I always try to do many times.
So
Lakini Obinna, before tumalize hiyo chapter, nikuulize in your next sasa kwa ile relationship yenye upo ama yenye utakuja kukua, wataka bado kukua na baby mama ama wataka bibi?
Yeah. Hapana, mtu huwa hapangi kuwa na baby mama. Hata mimi sikupanga kuwa na
Inafanyika tu, huwa hatupangi.
Aya,
baby mama.
Huwa hatupangi.
aha.
Okay, even though one of my children is planning, alisema kwa channel ati I want to be baby mama.
Baby mama. Wow.
However, mtu hapangi.
Kwani unawatreat aje ndio waseme I want to be a baby mama?
No. Sasa si wanaona kichele kikitoka kwa zile, oh, okay, kumbe kwa baby mama unafanywa mambo.
Mhm. Mhm.
Yeah, however, so what happens is this, watu wanakuwa in a relationship and then mambo haifanyiki, then mmoja anaondokea. Saa ingine mrembo anatoka na mtoto, saa ingine anaacha mtoto, mwanaume anatoka na mtoto, saa ingine mwanaume anapotea, anaacha mrembo na mtoto, lakini kwa ni shida za kirelationship.
Yeah.
Watu wapangangi, mwenye anapanga tu. A few people plan though because hataki, apendi kuishi na, lakini mimi napenda mapenzi bro. Mimi nataka family, mimi I like a family unit.
Uko sure unaweza advise watu wako in marriage?
No, I cannot. Why? Because a lot of people who are in marriage, like about over 90% of people in marriage, the marriages are not working.
Sure.
They are there for different reasons.
Mm.
Kuna dem bro, umekaa naye kwa ndoa leo, lakini venye hana mahali pa kuenda. Si ati anataka kukaa na wewe.
Ana choice.
Hana choice. Aki nyumbani kwao ni kubaya, ni matope, wanasafa, wamwambia ni wewe tunakutegemea muende. Akijaribu somesha mandugu zako. Amekaa na ugaidi hapa anasema wacha tu nikae na Obinna for the sake of the bills.
For the sake of the bills. Mhm.
Alafu kuna mtu mwingine mwenye amekaa kingoja mtu wake.
Mm.
Eh?
Alafu kuna mtu mwingine mwenye amekaa because ameogopa society itamchukuaje.
Ah, yeah, itamsemaje?
Mimi ni mzee wa kijiji, mimi niko kwa kanisa, niko kwa nini, kwa kwaya, nikitoka kwa ndoa yangu atafanya nini?
Aha. Mhm. Mm. Kumbe unapata ako pale and he's not happy.
Yes, and also a lot of people in marriages that they are being abused, either verbally, emotionally, even physically.
Mhm. Mhm.
Lakini wamama wengi sana wameficha waume zao, anampiga lakini amenyamaza because kuna pia wamama pia hawako informed that violence sio mapenzi.
Mm.
Ati kama mwanaume wako akupigi makofi mbili tatu, au hakupendi, wanaambia nanga hivyo.
Mm.
Alafu wanaume wengi sana wanapigwa na mabibi zao kwa ndoa na hawaongei,
Eh? Eh?
Mm.
kwa sababu ukiongea utachekelewa, watakukejeli, watakwambia wewe ni mwanaume unapigwa aje na dem. A lot of them bro, my DM people know my story. Mimi wanaongea watu kwa DM yangu, bro maze nimefanyiwa hivi na hivi.
Mhm.
Wengi hata leo bro, nimekuwa na mmoja leo bosi, leo morning nimekuwa na meeting. Kupiga hivi story ananiambia alikuwa ameenda ametengenezea mrembo wake.
Mhm.
Actually alikuwa Mkamba.
Mhm.
Alikuwa Mkamba, leo Mkamba wapi? Leo tu asubuhi akanambia alimchukua akampatia 500,000, akamwambia nenda kwenye upige fence ya boma, kwa sababu kwenye wameanza kudate, enda upige fence ya boma nini. Msichana akapanda ndege akaenda Nigeria.
Eh?
So what this guy did, akapigia CID.
Yes.
Leo time baada ya kuwa DCI, akapigia CID, akalipa 70,000, akaenda akadeportiwa from Nigeria, akarudishwa Kenya.
Mhm. Mhm.
Kufika hapo msee pia akamblock na kasare story yake. Sasa wazazi wao msichana ndio sasa wanatafuta msichana, anabembeleza, oh msamee sijui nini. Na alikuwa tu msichana mdogo. Sasa a lot of people are in such situation but they can't talk.
Mm.
Oh.
So unakaa, wacha tuone I have a beautiful marriage bro. Hizi mandoo unaona kwanza social media. Wachana nayo bro. Ati oh ai, si mimi nashinda nao.
Wanapostiana kila siku.
Bro, kamera zikienda off, wanakaa kilomita venye mimi na Lioness tumekaa hivi.
Ni content.
But kamera ikuja on, oh honey, baby, likwendete, kamera ikiwashwa,
Aha. Kamera ikiwashwa. Aha. Aha.
Eh.
kipindi.
Mm.
Hebu nikuulize Obinna.
Usiwahi angalia ndoa ya mtu katamani.
Would you prefer mtu aweke ndoa yake kwa social media ama iko private?
Venye inakubamba. Ukipenda weka, ukipenda usiweke. However, chenye watu hawajui hawaharibu.
Mm. Kweli.
Chenye watu hawajui, haujai notice ukiambia marafiki zako plan zako most of the time hazifanyiki.
Mhm.
Oh, ninapanga kufanya kitu fulani. Hata ukiintroduce first lady kwa mbogi hivi, kidogo kidogo tu maishi tu zinaanza. Oh.
Kweli.
On that note, Ni nini hiyo watu hawajui kukuhusu lakini unaienjoy privately?
Kitu watu hawajui kunihusu.
Lakini una enjoy venye hawajui.
Unafurahi kwamba umeficha.
But una
Na nikisema sasa watakuwa wamejua. Nimekupata. Nimekuona nyuma ya 18. Nikisema si watakuwa wameshaijua sasa. Amenicheki.